Kata ya Kwihancha, kijiji cha Kibaso ambacho ndio kata yangu ya mwisho kabisa kwenye hifadhi ya Serengeti, ndio majirani wanaokaa hapa. Na eneo hili hakuwahi kupata kituo cha afya tangu tumepata uhuru. Sasa nimekuja hapa baada ya kuambiwa kwamba tumepata fedha, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa fedha milioni 300, target ni kupata milioni 500 tujenge hapa kituo cha afya. Na nikaambiwa kwamba mafundi ambao wamekuja hapa wanavuta navutana, wanasuasua hata kulipa vibarua, lakini pia kazi nimeambiwa hapa tayari siku ya tatu na kazi imesimama. Na eneo hili ni eneo ambalo kwa kweli hakuna huduma kubwa ya afya. Kuna zahanati ya muda mrefu na imezeeka na haina huduma zingine muhimu. Kwa hiyo hii ni hoja kubwa sana, Mheshimiwa Rais ametupa fedha kwamba kituo kijengwe, kwa sababu hapa kikamilika kituo hiki kwanza kitaokoa wananchi na kina mama hasa wengi sana wa eneo hapa, kwa sababu kikikamilika kitahudumia watu kutoka Serengeti, kitahudumia watu kutoka kata Mlito, kata ya Kemambo, kinaweza kuhudumia watu kutoka kata ya Nyarukoba, kitahudumia watu kutoka kata ya Goronga na maeneo mengine ya jirani. Kwa sababu mtu akiugua hapa akipata complication usiku, either uende Nyamongo kule Sungusungu, au uende Mliba, au uende Masanga ambako ni private, na ikitokea ni mtu ambaye unaweza kulipa ni shida, au uende Nyamwaga, au uende Tarime mjini, au uwe na uwezo kupeleka mgonjwa kutoka hapa mpeleke mpaka Serengeti mgumu, jambo ambalo kwa kweli ni changamoto kubwa na watu wengi sana wameumia, hasa kina mama katika ugumu wa kujifungua mama na mtoto kwa sababu ya huduma ya afya na usafiri binafsi hapa kwa kweli haupo. Kwa hapa nimesema tu kwamba ni muhimu sana aliyepewa kazi ajue kwamba eneo hili ni eneo la kimkakati, ni kazi ambayo tumepanga na fedha imepatikana, afanye kazi ikiwezekana. Kata hii haikuwa na barabara. Leo barabara inapitika vizuri sana wakati wa mvua na wakati wa jua. Kata hii haikuwa na umeme. Tunapozungumza hapo umeme umewaka. Hata kama ni kijiji kimoja, lakini tunapeleka vijiji vyote ambavyo vinazunguka eneo hili. Hapa kuna maji. Kwa fundi angeweza kufanya tu mpango, avute bomba kutoka pale, aweke hapa bomba, afanye kazi, anaweza kuweka nguzo, akafanya kazi usiku na mchana. Akishindwa kutii masharti ya mkataba, tutamwelekeza mkurugenzi na sisi ndio wenye halmashauri yetu kwamba avunje mkataba ili apatikane mtu ambaye atafanya kazi vizuri. Lakini vile vile tumekubaliana kama halmashauri Tarime vijijini, kama kuna fundi yoyote iwe anajenga darasa, nyumba, barabara, mradi wa maji au umeme au kituo cha afya au zahanati, mradi wote ule, akishindwa kufanya kazi, maana yake tukaterminate mkataba, hatutarajii kumpa kazi nyingine yoyote. Maana kwa lugha nyingine tutamblacklist ili tupate watu ambao kufanya kazi. Maeneo haya ni maeneo ambayo watu walipata shida muda mrefu sana. Ni muda sasa ambao unatakiwa ufurahie matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya sita chini ya Mama Samia, kwa sababu fedha zinakuja. Zamani ulikuwa unatoa mkataba kwenye kazi halafu fedha haipo. Sasa ni vice versa. Miradi yote ambayo ipo katika jimbo hili na karibu nchi nzima, fedha zipo kwenye account. Kwa watu hawana visingizio vyovyote vile vya kushindwa kufanya kazi. Tuombe na wenyewe wazalendo, mama ameleta fedha, pochi yake limetema, wafanye kazi, miradi ikamilike ili tuende kwenye miradi mingine.
Pia tumeweza kutembelea mradi wa maji, na wenyewe unauzungumziaje?
Mradi wa maji kwenye kata ile ya Goronga na kwenyewe pia kuna shida. Unajua eneo hili kwenye hizi kata za Kwihancha, kata ya Nyarukoba, kata ya Goronga, Nyanungu na maeneo ya jirani ni maeneo ambayo tuna mto mkubwa tu, mto Mara hapa ambao unaweza kutoa maji hata wakati wa kiangazi. Na hapa kuna ugomvi kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti. Kwa wakati wa kiangazi wakipeleka ng'ombe huku ndio unasikia ng'ombe zinakamatwa, zinataifishwa na mahusiano hapa sio mazuri. Sasa Mheshimiwa Rais kusaidia hapo ndio maana ameleta maji hapa. Rais kusaidia hivyo ndio ameleta maji pale kwenye mradi wa maji kule Goronga. Na wenyewe wametuambia tarehe 30 mwezi wa 12 utakuwa umekamilika. Kwa maana kama mkandarasi yule, bahati nzuri nimetembea maeneo yote, tumeona katika tenki limeendelea kukamilika, baada ya siku 7 watafunika. Tumeona power house imeshajengwa, chanzo kipo kikubwa zaidi, na wenyewe kule pia mpango ni huo huo kwamba tarehe tuliyokubaliana mradi ukamilike ili maji yaweze kutoka hapa, ukiwa na mradi wao wa maji na ukaweka sehemu ambayo unaweza kaweka hata kalisha nyosha ng'ombe wakatumia. Kule Goronga wakapata maji, unaobaki ni kata ya Nyarukoba na maeneo mengine na kule Nyanungu. Maana yake hata ugomvi wa ukanda huu wakati wa kiangazi kati ya wananchi, mifugo yao na hifadhi ya Serengeti itapungua. Lakini tumeomba pia na hifadhi yenyewe isaidie kutengeneza marambo katika eneo hili ili watu sasa wakose visingizio kwamba tuna mradi wa maji lakini pia tuna marambo, tutapeleka mifugo yetu pale, na kwa hiyo ugomvi utakuwa umepungua katika maeneo. Itabaki shida kubwa ya malisho na sehemu ya kulima.
Mimi kwa jina naitwa Titus Mwita Mwera, ni afisa mtendaji kata ya Kwihancha. Kwenye kituo chetu cha afya cha kata ya Kwihancha tayari tumeshapokea taslimu shilingi milioni 300 ambazo zitaka zijenge majengo mane. Kuna jengo la maabara zitajenga, kuna jengo la OPD, lakini pia kuna jengo la mama na mtoto, lakini la nne kuna jengo la Theater ambalo ni jengo la operation. Kwa hiyo fedha hizi tulipozipokea tayari kamati zimeundwa kama sheria inavyosema, lakini mafundi wetu tumeshawaajiriwa, wameshaajiriwa pamoja na kamati, lakini kibaya zaidi mafundi wanasuasua kwenye mradi. Kwa hiyo mradi wetu kwa sasa kama mlivyouona, jengo la maabara tayari limeshawekewa moramu na limechimbwa msingi na kuwekewa moramu, lakini pia tunasubiri kwa ajili ya kumwaga jamvi. Jengo letu la OPD limepimwa leo, engineer wamekuja wamethibitisha kwamba jengo limepimwa vizuri, isipokuwa wamekosoa sehemu ndogo ndogo ambazo zinatakiwa kuanzia kesho msingi uanze kuchimbwa.
Ni wananchi wangapi wataweza kunufaika endapo kituo cha afya kitaanza?
Kwenye kata hii, kata yetu kwa ujumla ina wananchi jumla takriban 13,886. Hapo ni ndani ya kata, lakini najua kituo cha afya kikijengwa zaidi ya wananchi 25,000, maana kuna kata ya Kema kijiji cha Mrito wataingia hapa, Serengeti hapa, jirani Merenga wataingia, lakini pia kijiji cha Masurura, Kitawasi wataingia, kwa sababu hiki ni kituo cha afya cha serikali kuliko huduma unayoipata kule Masanga.
Kwa majina anaitwa Vitus Nyoni, ni mganga mfawizi wa zahanati ya Gibaso. Tunashukuru serikali, hasa serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa kituo cha afya. Kwa kweli kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, hasa tunapokuwa tunahudumia wazazi wakati wa usiku, inapotokea amepata changamoto mpaka kupata usafiri kwenda kwenye kituo cha afya ambacho kiko jirani inakuwa changamoto sana. Matokeo yake wengi walikuwa wanaweza kuzalia njiani au kupoteza watoto kabisa kutokana na ukosefu wa kituo cha afya. Lakini mategemeo yetu, hiki kituo kitakapokuwa kimekamilika, basi kitakuwa kimeokoa maisha ya watoto wengi na afya za kina mama zitaendelea kuimarika kwa sababu huduma zote za dharura zitaweza kupatikana hapa.
Ni changamoto zipi ambazo zinakumba mpaka sasa hivi sasa ujenzi hauendelei kwa kasi?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni changamoto ya maji, lakini tumejaribu kuitatua, tumewasiliana na viongozi, tumefikia maamuzi kwamba tutumie maji ya mradi ambao uko ndani ya kijiji. Changamoto nyingine ilikuwa ni kwa mafundi kwa kutokuwa na kipato cha kutosha katika kuanza hii kazi, kwa sababu kulingana na mikataba tutakuwa tunawalipa kwa awamu. Wakishamwaga jamvi ndipo malipo yanafanyika. Hivyo mwanzoni hapo imeonekana kuna changamoto kubwa kwa hao mafundi kuwa na kipato ili waweze kuwalipa hawa vibarua ambao wanafanya kazi. Matokeo yake vibarua wanaishia kugoma na kazi kusimama, kwa sababu kazi bila wasaidizi haiwezi.
Asante, ninashukuru vizuri, maana mnatuletea kituo cha afya, watoto wetu wasaie hapo hapo, tuongezee tamu hapo hapo, hata na maji jamani.
Asante. Mi kwa jina naitwa Halima Christopher Mbale. Changamoto tunashukuru sana kupata hiki kituo cha afya. Unastukia mtu usiku saa 7 saa 8 anapata uchungu. Tunachukua kutoka hapa tunalipa 30,000 kwenda Masanga. Kwenda Tarime tunalipa 50,000. Yaani tunaona kama hapa mmekuja kutukomboa kwenye kituo hiki. Yaani watu kujifungua hapa ni shida kubwa. Hapo tukifika Masanga usiku, yani ni kupasua. Hawezi wakasubiri uchungu wa mtu, ni kufika tu na kupasua. Sasa sisi tumepokea kituo kwa moyo mmoja, tunaona kama tumepata mkombozi aliyotukumbuka akatuletea hapa, yani ni mkombozi wetu Kibaso.